Nini?
ICU kuna nini kinaendelea?
Hiyo hiyo.
ICU kuna nini kinaendelea?
Hakuna kinachoendelea.
Kupitia clip ya
Sasa ona cheka nini?
We samani.
Kamanda anasema kwamba Maimartha ni snitch.
Hana No.
Anawageuka watu kwa matajiri zao.
Nani Maimartha? Hapana, hapana.
Sasa kwa ile sauti si ya Kamanda ile?
Mbona hiyo clip sijaiona?
Hapana. Sio sauti ya Kamanda, sio Maimartha.
Maimartha si Kamanda amelalamika.
Yaani point ni kwamba wale walikuwa kwenye grupu tunaongea mada nyingine kabisa. Ilikuwa kuna kazi tulikuwa tumepata Nairobi. Umenielewa vizuri. Na kule wapi kwa dada yetu anaitwa Mary Mary kule tulipata kazi. Sasa kuna mistake fulani hivi ilitokea, ya sintofahamu ilitokea. Umeona baina ya Mai na nani. Yaani walikuwa wanavutana kuhusu unajua Mai Mchaga, kuhusu Maklaji. Yaani
Maklaji ni Kiarabu eh?
Kwisa kaleta budget. Dili ilikuwa Kwisa. Kwisa kaleta budget.
Nimefungwa. Mbona mic inaikuwa hadi mdomoni kweli?
Kwisa kaleta budget ambayo Mai ameipinga. Budget ya Nairobi ilikuwa chini. Ndio visanga vikaanzia hapo. Umenielewa vizuri. Na by the way hata ile zile voice yenyewe sisi sometimes tunavujishaga vitu vyetu wenyewe.
Kwa hiyo hizo comment zile message za group nani kavujisha?
Nini?
Message nani? Message za kwenye group.
Kufanya nini?
Eti message zile ambazo za
Za
Mechi za group la
nani?
group nani kavujisha?
ICU kavujisha nani?
Sasa kwanza
Ilikuwa sio ICU. Unakwambia ni kitu. Kwenye group la ICU kuna mabosi wa DSTV. Umenielewa vizuri?
hii hapo hapo na mimi nilikuwa nataka niseme.
Hivi wewe kweli mimi kwenye kwa mfano kwenye group la Wasafi nikaandika ujinga, mabosi wapo mule ndani.
Wako mule mabosi.
Huo ugali mnautaka mnautaki?
Kwa unataka kutuambiaje?
Wale walibisana wenyewe kwa wenyewe huko
Wameedit message.
Zile message ambazo zinaonyesha wewe una chat kwenye group.
inbox.
Huyu anauliza message, hawezi.
Siwezi habadani hasilani.
Alafu ngoja
Alafu eleweni kwanza huyo mtu wenyewe aliyoposti ile, mimi na yeye ni chui na paka.
anatafuta kula.
Umeelewa?
Subiri kwanza nikujibie mara moja, utachoka. Ngoja niwaambie kitu kimoja waandishi wa habari. Umeona zile message?
Unamweza umwezi.
Umeona zile message ambazo sasa hivi mtu anaweza akachukua namba ya mtu ameona picha mfano ya Roja au ya Rick Media, si ndio? Akachukua picha ya Rick Media, akaweka akatengeneza message akasema Masha alikuwa anakusema,
Mnaingiliza sauti TikTok.
Kwa Mange kaedit.
akaingiza hapo group lenyewe linaonyesha kama mtu limeleftisha, yani wametengeneza kama wameleftisha.
Yeye labda alimuuzia. Watu wanatafuta riziki. Alafu ameleftisha.
Watu wana njaa, watu wanadaiwa, watu wana makodi, watu wanajenga, watu wana vingasi wao, wanaume, wanawake, wanakuhudumia watu.
Yaani tulivyoona kwanza tulicheka sana, alafu tulikuwa wapi? Tulikuwa tuna shoot.
Mtu atakosa kutafuta habari akaiuza kwa Mange.
Alafu mimi niwaambie kitu. Sasa hivi sasa na umbea biashara.
Watu washanaombea biashara.
Mimi umesikia, si mimi niwaambieni, mimi simlaumu Mange. Mange anapokea chochote anachopewa. Umenielewa vizuri?
Hiyo inakuchafua ikuchafua?
Ikiwa maziwa yangu sasa wakiauma ndo atanani
Kwa upande wangu mimi it's okay. Umenielewa?
Haikuchafui.
Kwa sababu halina ukweli. Ukiona sura yangu, ukiona video yangu, hapo nitashtuka na sina ujanja.
namba ya simu yani.
Ila mimi uje na sauti, uje na chati, uje sijui mie Juma.
Sasa mtu alowapa Juma Kengina, mtu alowapa hizo chat wanasema kama zile za ICU watoe, wafute ile namba ya Lokole, itokee namba ya Lokole, wafute.
Unipati ngo. Kabisa.
Umeelewa? Unajua vitu vingine viko simple.
Ah, wewe mbona unatetea sana kule, mwache aongee.
Wewe sasa hivi ni msemaji, wewe sasa hivi msemaji wa Juma.
Sitetei. Mimi Juma ni chawa, alafu pia Juma pia ana machawa wake ambaye ni mimi pia.
Ameongea ukweli wake. Kwa hiyo umeona hii anachokifanya Mange, by the way mimi nakifanya.
Juma ni chawa alafu ana machawa wake ambaye ni mimi hapa, mtu mfupi.
Umeona anachokifanya mimi nakifanya. Kwa hiyo hali anayopitia anatumiwa umbea. Akitumiwa umbea na evidence na mimi natumiwa kama yeye anavyotumiwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi yeye simlaumu. Yule yes tunashindana.
Yeye ameshinda kuongelea gari akaongelea message.
Kwa hiyo yani kila mtu ana nani zake za kupata vyanzo vya habari.
Si lomba hiyo na uchoyo.
Umeelewa? Kwa hiyo simlaumu sana yule ambaye kampiga tango poli. Nia yake ilikuwa hela ya sikukuu.
Kwa hiyo ile tango poli ile.
Tango poli.
Hata kubwa sana.
Wewe sikukuu zote hizi kuna
Mwambie sasa,
Baada ya kuona
Pasaka hapo imepita juzi.
sikia, mwambie dada unapewa matango poli huku.
Kwani yeye hajui kama amepewa tango poli mpaka nimwambie?
Kwa hiyo anampiga hela.
Sasa yeye mwenyewe pia yuko biasharani.
Yeye ni biashara. Biashara kuna hasara na faida.
Yeye mwenyewe pia yuko biasharani.
Sio kila siku utapata faida.
Juma, baada ya kuona hizo message imekupa wasiwasi pengine kwamba unawindwa sana
Hiyo nini? Ngoja nini?
Mimi Juma, mimi
Au
au
nishatumiwaga mpaka wapi?
inakuharibia.
una pressure kuona da hii kama una maadui na kuwinda.
Mimi sina pressure kwa sababu uzuri bosi wangu anajua ni mtu wa sampuli gani ambaye anaandika vile vitu. Ingeandika labda blog kama nyie za kwenu hizi mripoti vitu vya hivi vya kijinga, hapo angesema kweli. Pia angenichukulia maamuzi. Lakini kwa mtu ambaye anaposti anajua kabisa ni mtu wa sampuli gani, anachukia Wasafi.
Bwana, huo ugali wamepambana ngapi utoke huo hujatoka.
Sishtuki kwa kweli my dear. Labda unikute na video yangu. Ani nikutwe na video. Na mengenyuka, mengenyu.
Na alafu nikwambie mwenzako alikuwa anateta na watu.
We. Hapo sawa.
Anasemaje? Anatafuta video yako kwa uvumba na udi.
Siku hizi watu wanasema
Hivyo.
Anatafuta video akasema yani anatafuta hadi watu yani wakutafute wewe.
imekuwa ni Juma wanasema
Okay.
Kwa gharama yoyote uwe na video yako.
imekuwa ni biashara sasa hivi. Watu wanaambiwa wawe makini sana wanapokuwa faragha
Wewe mwandishi, unajua ingekuwa ndizi ningekuwa nishafungulia.
na watu wao.
Mwandishi, unajua hii mic ingekuwa ndizi ningekuwa nishafungulia.
Mbona umeshika hivyo?
Mdomoni.
Hii ni hapa kwa nini?
Tunasema hii imekuwa ni trend au ni biashara Watu wakiwa faragha, kurekodiana vitu kama hivyo.
Ya kufanya nini? By the way,
Nyinyi hiyo haiwapi wasiwasi pengine?
Wasiwasi upo na ni mbaya sana. Kwa mimi niwaambie tu ndugu zangu, kwa sababu hii ni janga la kila mtu. Huwezi jua unayekuwa naye ndani ana plani gani. Mnapokuwa kwenye mapenzi mnakuwa kama vipofu ndani, yani walemavu wa macho.
mnakuwa
Umenielewa vizuri? Kila mtu anajiachia kwa mwenzake, lakini mnasahau kama kuna kuachana, alafu kuna kuchukiana. Bas, by the way, mnapoachana na chuki inapokuja hapo, na ndio mtu anapokuja kutoa zile vitu ambavyo vya faragha. Mimi niwaambie ni ushamba. Alafu pia kwa watu maarufu wawe makini na hivi vilevi ambavyo wanatumia, sehemu ambazo wanaenda, usiitwe na mtu ambaye umfahamu.
Kama mtu unataka kufanya tendo lako basi bora ufanye nyumbani kwako,
kwa sababu tunaona wasanii wakubwa imewachafulia, imewakosa maubalozi, dili za serikali wanakosa kwa sababu ya vitu kama hivi. Hivi vitu vipo na vinabaki mitandaoni. Watoto zetu wanakuja wanakuwa wanaona. Haileti picha nzuri. Tunawapa shida watoto zetu huko mashuleni.
Pia nao mabosi Juma wahurumie wanawake. Sasa hivi njaa, kila mtu anatafuta hela kwa staili yake. Mtu tena akaja kwako kutafuta ugali, unamchukua video ya nani ya faragha kumpeleka huko.
Nipo na Kwamba anaenda kuonyesha rafiki zake kwamba nimetembea na masharabu.
Huo ni ushamba.
Ni ushamba na ulimbukeni.
Kamera, sababu mtu anaweza akakurekodi hata kupitia saa.
Ni saa
Umeona, uwezo ukamcheka mtu kwamba kwa sababu hata nani.
Juma, unapenda amani, si ndio?
Sana. Mimi mtu wa peace sana.
Okay, sawa. Baada ya kuona ile clip ya Baba Levo na Harmonize, wako na nani boss, ulichukuliaje? Kama unapenda amani.
Ile ya nini? Ya Ya iftari?
iftari ile.
Jana.
Sidhani kama kaiona. Umeiona?
Ya Harmonize na Baba Levo.
Sijaiona. Umeona?
Mimi sijaona.
Kupatana. Kusaga, Harmonize na Baba Levo.
Oh, ya boss Kusaga. Ni mimi kwangu mimi kwa sababu nimeiona. Nimeiona. Kwangu mimi kwa upande wangu kibiashara ni mbaya kwa sababu mimi napenda mtafaruku. Bila mtafaruku mimi siwezi kula. Kwa hiyo kwangu mimi kaa vibaya, ila kwa kiubinadamu ni sawa kwa sababu hakuna magomvi yasiyokuwa na mwisho. End of the day watu watashindwa kuzikana. Umeona hizi pesa zisiwafanye watu wakagombana, ikawa ndio mwisho kabisa wakashindwa kuzikana.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kwangu mimi nimechukia kwa sababu nilikuwa na ma content mengi sana ya kuongea kwa upande wa Baba Levo na vitu kama hivyo. Lakini kiubinadamu ndani ya nafsi yangu ukitoa sasa, ukimtoa juu Lokole ukija kwa Juma Kusaga pewe maua yake. Kafanya jambo kubwa sana.
Sana.
Kufanya nini? Mimi na yule bwana siwezi kwa sababu no, nikwambie kitu.
Mzungumze.
Hata Baba Levo mwenyewe unaweza atampa ile ya maisha yake 100% kwamba atakuwa mshikaji wangu, mtu ambaye alishatuchukua akatupelekaga na mapolisi tukahangaika huko wiki mbili wiki tatu na kina Kajala. Siwezi. Yani huyo sio ndugu, huyo ni adui. Kwa hiyo hivyo. Yeye abaki kule, mimi nibaki huko.
Kuna kusamehe.
Hakusamehe huko hakuna.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.